Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Katika ukumbi wa hoteli ya Malaika uliopo Ilemela jijini Mwanza.
Pewe sifa Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mtumishi wa Mungu. Naomba tusikilizane ili kumtazama Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Amina. Kwanza ninaomba marafiki zangu niwaulize maswali kidogo tu kama dakika mbili mbili. Karibuni sana. Amina. Naomba mje kwa hivi. Naomba tu yani tuongee haraka haraka kwa point, maana muda umetuacha. Tukie watu tupate chakula. Huyu anaitwa Dorcas Mabinga. Yeye amezaliwa mwaka 83, mimi 82, lakini ilikuwa kwao kwetu. Ndio maana kwao na kwetu ilikuwa kama vile family friend. Mtumishi wa Mungu huyu. Basi mimi nilikuwa naomba tu nimuoji maswali machache tu ili atujibu na watu wote tupate faida. Maana unaweza ukajua ukaona kama mfalme labda anazukazuka tu. Na Dorika, hebu unakumbuka nini katika utoto kwanza? Unakumbuka nini katikati ya utoto wetu?
Ainuliwa Mfalme Zumaridi. Mimi na Diana ambaye sasa ni baba yetu Mfalme Zumaridi tumekuwa pamoja, japo alikuwa ananizidi lakini sio sana. Yaani kwao ilikuwa ni hapa na pale. Yaani unatoka kwenye kiwanja chetu unaingia kwenye kiwanja chao. Kwa hiyo mimi na Diana tumekuwa maisha kwa pamoja, tulikuwa tunafata kuni, ndo ambacho baba mpaka saizi nashangaa, yani nashangaa kabisa. Tulikuwa tunafata kuni sehemu moja inaitwa Mwadui. Kwa pale Maganzo kuna sehemu moja panaitwa Mwadui. Tunafata kuni, tunafata maembe mabichi, tunafata mapera, tunafata machungwa, tunaenda kuuza kwa Waarabu. Miwa tulikuwa tunafata kijiji cha Songwa, tunauza, tunaweka pale kwenye mti, kila anayepita atanunua. Ndicho ninachokikumbuka babangu.
Katika ukubwa ukubwa huu tukapotezana kama miaka 6. Unakumbuka nini hapo?
Kabla ya kupotezana na Mfalme Zumaridi, mimi na Diana kwanza alikuwa Kahama, baadaye akaja akaniambia niokoke. Baadaye nikawa nimeokoka. Kwa hiyo mimi na Diana tukawa tunafuata samaki kisiwani, tunauza, tunatembeza pale Maganzo. Fika hapa Mwanza lazima tulale gesti au kwa dada yetu mmoja Mama Wande anakumbuka. Lakini tulipokuwa tukifika gesti au pale kwa Mama Wande lazima mpige magoti kuomba. Lakini tulipokuwa tukiomba, mimi nilikuwa mwepesi wa kuchoka kuomba. Yaani ninaweza tukaanza kuomba saa 4, lakini utakuja kushtuka ukianza saa 4 wewe saa 6 umeshalala. Utamwacha mwenzio yuko kwenye uwepo bado anaendelea kuomba. Nikilala usingizi nitaamka mpaka saa 10, Diana anaombaga tu. Alafu wakati yule akiomba, mimi hapo nimepitiwa usingizi. Nitaona nakumbuka baba nilikuwa naona maono, nakwambia kama unakumbuka. Ninaona kwanza, kuna siku moja nakumbuka niliona ante nani hizi dishi. Maana nikisema ungo wengi hamtanielewa. Sisi tumezoea ungo wa sukuma bana. Basi kwa hiyo nilikuwa naona dishi. Siku moja niliona dishi kubwa linatoka juu. Lile dishi lina watu. Lile dishi likafika likatua mbele yetu, tulikuwa mimi na yeye. Lakini lilivyotua lile dishi, Diana ambaye sasa ni Mfalme Zumaridi baba yetu, maana na mimi namkiri, maana mambo yake. Basi siku moja nikaona sasa hilo dishi limetua. Baada ya kutua lile dishi na wale watu, lakini niliona mkutano wa watu, yani hata niliowaona kabisa nakumbuka, hata hao walikuwa wachache ambao tumejaa leo humu ukumbini. Walikuwa ni watu wengi, lakini kuna wengi alikuwa akisukumia mkono wa kulia na wengine walikuwa wakipita mkono wa kushoto. Ndio hayo nakumbuka.
Nani alikuwa anasukumia? Nani sasa aliyekuwa anasukumia?
Ulikuwa unasukuma wewe Diana.
Umemuelewa? Yaani aliona dishi limejaa watu hata hawa wadogo. Lakini akaona wengine naweka mkono wa kulia, wengine naweka mkono wa kushoto. Na ile bahari umesahau.
Na kuna siku moja tena tukalala Tukiwa kwenye mambo yetu haya yawe ya samaki. Nilivyolala nikaota tukiwa huko huko kisiwani tumelala kwenye mabanzi.
Bado sijaanza kutumika au nimetumika?
Amna kabisa, hujaanza kutumika. Tulikuwa wote tu tunauza samaki.
Aendelea.
Hiyo siku nilivyolala nikaonyeshwa tena. Yaani nikaonyeshwa bahari. Nikaonyeshwa kama hili ziwa tu, lakini kuna watu ndani ya ziwa wengi ni kama wanatapatapa. Yaani kama vile watu ambao wanahangaika, lakini wamo kwenye maji. Lakini nilikuwa nikiona akishika mmoja anatupia nje, anaokoa yeye Diana. Nikamwambia, sikumbuki baba hilo kama nilikwambia. Yaani sasa hivi ndo nakumbuka haya. Na kingine baba sisahau. Ninashangaa sana, we baba ndio ulikuwa unaniomba shilingi 2000, unanunua unga nusu. Leo baba. I say, kweli Mungu yupo jamani. Usimdharau mtu jamani.
Huyu alikuwa bosi wangu. Bosi, yeye bwana anipe 2000, 10,000 ndio nyumbani wa kale. Huyu. Haya, sema unakumbuka nini? Huyu ni rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye. Usiogope, sema. Haya.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mimi kabisa nchi ya kwanza
Toa sauti wasikie wanadamu.
ninakumbuka wakati tunasoma katika grupu la wajinga la watu watano na mimi nikiwemo.
Sema.
Sisi tulikuwa hatuna kipindi kile inaitwa mifuko, sasa hizi wanaita mabegi. Mabegi yetu sisi ya shule tulikuwa hatuna, tulikuwa tunaweka kwenye mgongo.
Yaani mgongoni huku.
Na katika waandishi wetu wa shuleni sasa tulikuwa tuna jina kwa kweli ni wajinga watano. Tunakusanyana hawa wajinga watano, tunakaa tunaandika, tukiona tu mmoja aliyejaza akamaliza haraka kujaza mapema, tunamuomba daftari, nipe hilo daftari lako.
Mike hapa wasikie watu jamani.
Anatupa hilo daftari, tunajaza hivyo hivyo wote, tunapeleka, tunaangaliziana.
Tunaangaliziana. Wajinga.
Sasa sikiliza kinachofuatia. Madaftari mengine yote wataitiwa wenzetu, lakini sisi yanabaki ya kwetu. Wale wajinga watano. Mtapigwa, mtapigwa mwisho mpaka walichoka walimu. Na ikigonga saa 4 tu kengele, kwa tunaenda kwa mjomba. Mjomba wetu ni Abe, kwenda kunywa chai.
Abedi Mwarabu tajiri Mwaganzo nzima.
Maganzo. Tulikuwa tunamuita mjomba. Kwa kweli si kimasomo tulikuwa tuko chini sana kulingana na familia zetu zilikuwa ziko duni.
0.0 kwa sababu nyumbani palikuwa hamna chakula.
Zilo kweli. Hakuna chakula, unalala njaa, unatakiwa asubuhi shuleni uende na umelala njaa.
Tasoma na njaa.
Huo bao utaenda kuona kweli jamani? Siku moja tena tumeshamaliza shule sasa. Nakumbuka mama yangu alisafiri akatuacha, tulikuwa kama vile watu watano nyumbani pale. Tulikuwa wakubwa wawili, mimi nikawa naumwa. Diana siku hiyo alishinda hakuniona. Akafika, nikawa nimelala mimi kwenye saa 1, akafika akauliza pale nyumbani, Grace yuko wapi? Rafiki yako yumo anaumwa, amelala tokea mchana. Kwa hiyo nilikuwa sijiwezi kabisa hata ile kunyanyua mkono, siwezi. Lakini rafiki yangu maombezi yameanza siku nyingi kwa kweli. Ameanza siku nyingi, hata tamko alilotamka mama kwa nyinyi nitakuja niwasaidie. Hilo tamshi alikuwa analiongea sana mpaka alikuwa anacheka na mimi naona kama vile hivi huyu anajielewa, lakini
Tamka mbele yao.
alikuwa anatamka, sio uongo, ni kweli. Na pale aliposema mama kuwa alikuwa anakuja kulala mle ndani, ilikuwa na mimi humu humu miongoni mwao. Kwa tunapenda sana kulala, kwa tukusanya, kwa na roho nzuri tokea awali mpaka sasa hivi. Alipofika sasa pale nyumbani, akaambiwa naumwa, akaja moja kwa moja mpaka ndani. Kwa kweli kwa siwezi hata ile kunyanyua hata ule mkono. Sijui ndio jinamizi hata sijui. Alifika kwanza pale alipoita, Grace! Pale pale nilipata nguvu, akaniambia rafiki yangu, unaumwa? Subiri nikuombee. Niliombewa. Nilipata nguvu muda ule ule nikatoweka na nisikulala nyumbani.
Sogea hapa. Ainuliwe mfalme wa watumishi wa Baba. Apewe sifa. Hebu sema unachokumbuka, sema kwa ufupi.
Mimi ashukuriwe Mfalme Zumaridi. Mimi kipindi hicho kwa kweli nilikuwa mdogo sana, kuna vitu baadhi tu vidogo navikumbuka.
Huyu alikuwaga anatupenda sana huyu Mfalme Zumaridi, kipindi anaitwa Diana akiwa jirani yetu. Alikuwa anapenda sana watoto. Kipindi hicho anauza keki za mama yake. Kipindi hicho alikuwa akitoka mle ndani amehesabiwa zile keki na mama yake, akitoka pale nje anatukuta tunacheza, na kuna mdogo wake anaitwa, tunajua si Sobi, sijui nyinyi mnamuita nani?
Huyo huyo.
Ehe, akitukuta pale tunacheza, mama yake labda ameweka kikeki kidogo cha kumpa mtoto huyo wa mwisho, sisi tunacheza pale nje. Anaichukua ile keki, anatoka pale nje, anatugawanyisha wote kidogo kidogo kipande, watoto wote tunaocheza nje. Anavyotugawanyisha mama yake akiona sasa Sobi yeye anazila, hataki kupewa nini keki ndogo. Sasa mama yake anachukia, anasema wewe nawe umeigawanyisha keki ya watoto, kwani hawa sio watoto na wenyewe ni watu, lazima wale. Basi mama yake wanagombana. Saa zingine hata keki mama yake hajabakiza, anachukua ile ile anayoenda kuuza, anatukusanya watoto kama anavyowaambia watoto wangu, anatuita pale, anavyotuita anatukatia keki, anatugawanyisha. Eti leo mnasema Mnigeria. Huyu sio Mnigeria, huyu ni Msukuma wa Shinyanga jamani. Huyu alikuwa anaitwa Diana, lakini naona Mungu amempandisha. Leo anaitwa Mfalme Zumaridi. Jamani watazamani mnaonitazama, huyu sio Mnigeria, huyu ni Msukuma wa Shinyanga huyu. Delagawiza geto mweno yo. Jamani, jamani. Naomba tumuogope Mungu.
Mimi huwa naishi hapa hapa Mwanza, wilaya ya Misungwi. Nilikuwaga naenda tu nyumbani kwa mamangu, mama mlezi wangu, mama mdogo.
Toa sauti na watu kule nyuma.
Kila nikienda nyumbani, rafiki yake huyo ni mdogo wangu. Kila nikienda nyumbani namkuta Diana amekalisha hapo nyumbani, anawaambiaje? Yaani mimi lazima nitakuwa mchungaji. Mnacheka, yaani lazima mtanisujudu. Mnaanza kucheka sasa, mnamwambia wewe utaweza kuongoza wewe watu wengi kuwahubiria. Yaani mimi lazima niwe mchungaji.
Nilikuwa na umri gani labda kama unakumbuka?
Mnacheka. Kipindi hicho ulikuwa na umri kama miaka 13 hivi. Unaona?
Endelea.
Basi sasa cha kushangaza, Diana akitoka barabarani, yaani anaambatana na watoto wengi sana, wengi sana. Ndio maana nimefika nikamwambia Diana, kumbe maneno yako kweli yalikuwa ya kweli. Sababu wale watoto walivyokuwa wanakufuata, unasema hivi wewe utakuwa mchungaji, na kweli umekuwa mchungaji. Mpaka dakika hii kweli Diana anakaa na watu wengi sana, tabia yao moja, nia yao moja, imani moja kama ya baba yao mfalme.
Ainuliwe Baba Mfalme. Zamani mimi nilikuwa mdogo mdogo sana, mengine ya zamani ya utoto wao siwezi kuyasimulia, ila nakumbuka nilitabiriwa na baba ambaye ndo nilikuwa namuita dada Diana. Alikuwa ni best sana na dada yangu. Huyo ndo dada yangu mimi na huyu dada zangu. Kwa hiyo alinitabiria, nilikuja nikachumbiwa na mwanaume ambaye simpendi. Alikuwa ni mfupi sana, mimi mrefu. Nikakataa, lakini dada yangu akaniambia usikatae, ndo anakufungulia njia ya kupata mchumba mwingine mzuri. Na kweli akaja akanichumbia, nikampanga akaenda. Kwa hiyo hatukutaka kabisa kufanya mawasiliano naye tena. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kuwauzia samaki walizokuwa wakizileta kutoka wapi? Visiwani. Nimeuza sana samaki zao hawa dada zangu. Nimeuza sana mpaka wananipendezesha kupitia samaki zao. Nikitoka na beseni nikirudi beseni limeisha dakika saa hilo limoja nazungusha kwa matajiri. Baadaye sasa kweli sikuchelewa, sikumaliza hata miezi miwili nikapata mume ambaye kweli ndio akawa amenifaa, nikawa nimeolewa. Kwa hiyo nashukuru sana, nilitabiriwa nitapata mume. Kwa hiyo yule alinifungulia tu njia.
Huyu amesahau samaki kuoza. Samaki ilikuwa zinaoza. Huyu amesahau kuongea. Endelea. Mama atakuwa wa mwisho.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa jina naitwa Christina Masanja.
Unakumbuka nini? Aya, sema haraka haraka.
Nakumbuka tulipokuwa Buhemba. Maana yake huyu Mfalme Zumaridi, mimi nilikuwa na hoteli Buhemba, nikarudi nyumbani nikamkuta ana hali ngumu. Yaani neno hata 5,000 hanaga.
Akaniambia hivi, Kili, twende na mimi tukafanya biashara huko Buhemba. Nikamkubalia. Sasa akawa hana nauli, akamwambia mama yake kaniazimie hela kanisani ukanikopee. Akakopewa 70,000 na mama yake. Tukaongoza kweli kwenda Buhemba. Tulivyofika Buhemba, nikamwambia hapa hotelini tutapeana wiki wiki. Wale wengine tulikuwa na wafanyakazi wawili, tutawalipa mshahara. Tukakubaliana haya. Nikaanza mimi mwenyewe zamu yangu. Niliuza kwa kweli, mimi nilikuwa nauza. Niliuza kwa siku nilikuwa napika kilo 14, siku zingine mpaka kilo 20. Yeye akifikiwa zamu yake hata kilo 2 hamalizi. Yaani nasema ukweli kabisa, hamalizi. Chapati kwa tunasukuma mpaka kilo 5, kilo 7. Zamu yake 1, 1.5, 2 na zinalala. Tukiwa tunaenda sasa nyumbani kulala, maana hoteli ilikuwa sehemu nyingine na sehemu ya kulala ni sehemu nyingine. Tunaenda sasa kulala na hajauza. Tukifika anaanza kusali. Anasali, ananiambia Kili amka tusali. Tunaanza kweli kusali kusali hata nusu saa. Hasemi amina. Anaendelea tu, anaendelea. Nitachoshwa, napanda kitandani mimi nalala. Yeye anaunga sasa. Pale tulikuwa tunakaa ilikuwa ni mwaloni kwenye chumba cha kulala, kwa tumepanga kuna mwalo. Kama mmeshawahi kukaa kwenye machimbo ya dhahabu, mwalo mbele alafu huku vyumba. Kulikuwa kuna wanyantuzu wengi wa Ikindero. Sasa wanakuja kumchungulia kwa pumzi yake. Ola malemo uko salila na abiso tulombele. Utuombe na sisi tukapate. Wamejaa mlangoni, dirishani. Mimi namwambia je, si umetosha? Uone kama watu wanakusanifu hapo nje, umetosha, njoo tulale. Anasema hamna, ngoja mimi niendelee kuomba, majibu ya Mungu yapo. Kesho tena tunaamka kwenda hotelini, biashara ni ile ile, ni ngumu kwake. Siku akimaliza tu zamu yeye, nafuata zamu yangu mimi. Kwa kweli nilikuwa nauza. Yaani ninauza mpaka naogopa kumwambia nimepata shilingi ngapi. Akiniuliza umepata faida shilingi ngapi, inabidi nizipunguze. Namwambia hamna, nimepata labda 30. Saa nyingine ni 70. Nimeogopa kumtajia kwa nimepata hela yote hii. Maana yake kwa mawazo yangu kwa nahisi labda hivi atanifikiria vibaya. Na madeni sasa hotelini. Maana yake kuna maduka ambayo tunachukua malikauli ambayo nilimuonyesha. Kama ni ngano, mchele, sukari, mafuta unachukua hapa. Nyama buchani unafuata. Akarunda madeni. Ni madeni hayo aliyoyarunda. Wakawa wanakuja kuniambia, wewe Kili, huyu dada uliyetuletea huwa anaficha hela. Naambia atawalipa tu. Baadaye alichoka sasa, akasema ngoja nirudi nyumbani nikaangalie kazi nyingine ya kufanya. Labda sasa kwa amepangiwa kuja kuwa mchungaji mwenzangu. Amina.
Mungu akikupangia kitu, biashara haiendagi. Samaki nimeuza, keki nimeuza, miwa nimeuza, sambusa nimeuza, kababu nimeuza, ethiop nimeuza, vitenge vya Kigoma kama nimeuza, lakini nimekuja kutobokea kwenye utumishi. Ainuliwe mfalme. Naomba nimuulize mama hapa anakumbuka nini? Unakumbuka nini mama yangu?
Mimi nakumbuka mtumishi wa Mungu alikuwa na umri wa miaka 13 kama sikosei. Alikuwa rafiki wa wanangu wao hapo. Sasa alikuwa anakuja kulala nyumbani, analala, anaenda analala. Na mimi kipindi kile nilikuwa na maisha magumu kwa kweli. Chakula nilikuwa sina, kila kitu nilikuwa sina. Basi anakuuliza, mama, umepika nini? Kumwambia mwanangu sina. Basi pale pale anaondoka mamake Mwana Mandusela alikuwa na hoteli. Anaenda pale hotelini, anachukua chakula, ananiletea nakula, nikiwa nanyonyesha mtoto wangu wa mwisho. Tunakula pale. Sasa nilichokuwa namshangaa sasa mtoto wangu huyu usiku. Ukifika usiku mwenzako akianza kusali mpaka utachoka. Anasali muda mrefu kuanzia saa 4 hiyo mpaka hata saa 12. Sasa huyu mtoto vipi jamani? Mbona anaomba sana? Diana mwanangu lala kipindi kile sasa jina lile la kimwili. Kumbe alikuwa ni mtukufu. Basi tuliendelea hivyo hivyo hivyo, akaendelea kuomba, ila mimi nafahamu wazi kwamba huyu mtoto utukufu wake, semeni kwamba yani kitu kukijua kitu Ndani ya binadamu wenzio huwezi ukakijua. Laiti ningekijua ningeambatana naye, lakini kwa vile nilikuwa kimwili niliachwa hivyo hivyo mpaka wa leo. Asanteni.
Viazi, shamba la viazi.
Na viazi alilima shamba, nilisahau kidogo, alilima shamba la viazi Mwadui. Jamani, huyu mtoto alikuwa na moyo wa ajabu sana. Anasema mama, kuna chakula cha mchana. Mwambia mwanangu utakipata wapi? Maana mimi kipindi kile Mungu alikuwa ameshafariki zamani, na hawa sasa ndio walikuwa wadogo bado, na yeye akiwa mdogo vile vile, maana hawa wamekuwa kwa pamoja. Basi anafuata viazi, ananiletea, napika, nakula. Baadaye alifungua pale nyumbani kanisa nyumbani kwao, watu walijaa, baadaye ndio akahamia Mwanza. Jamani, watu wa Mwanza mmeletewa utukufu mkubwa sana na huyu mtoto. Mimi mwenyewe naumia, laiti angerudi hata nyumbani. Jamani, muwe na amani, huyu ni mkweli, anatumiwa na Mungu aliye hai. Asante.
Amen. Basi mbarikiwe sana. Hapo ameongea kwa ufupi kwa sababu muda wetu umeenda sana. Amina. Basi naomba sasa nikuonyeshe matendo.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.